Naam, ebana ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Mashabiki wengi wa klabu ya Simba wakae mkao wa kula. Kwa maana hii ni taarifa njema kweli kweli ambayo imepostiwa na ukurasa wa Instagram wa klabu ya Simba. Ni taarifa ipi njema ambayo imepostiwa? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, katika ukurasa wa Instagram wa Simba Sports wameposti basi aina ya Irizar. Hapa juu wameandika Simba, chini wameandika Irizar na wakaweka tarehe 16 Aprili mwaka 2025. Kuna jambo lo. Katika comment mashabiki wengi wa klabu ya Simba wanajiuliza, hii tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2025 kuna jambo gani? Kwa sababu ikumbuke tu kwamba Simba ametoka kushinda ama kuingia katika hatua ya nusu finali. Sasa mashabiki wanataarifiwa kwamba tarehe 16 kuna jambo, kwa maana siku tatu mbeleni Simba wana jambo lao. Sasa nimefuatilia vizuri katika eneo la comments, watu hapa wanazungumzia basi la aina ya Irizar kwamba klabu ya Simba italitambulisha ama wamelinunua basi ile aina ya Irizar ndilo ambalo watu wanahisi litatangazwa siku ya tarehe 16. Na ikumbukwe pia kwamba mabasi haya ni mabasi yenye gharama kweli kweli. Azam wanamiliki basi hili, lakini pia kampuni ya Katarama nchini Tanzania ndio inamiliki basi hili. Na pengine Simba ikiwa itatambulisha basi hili, basi ni kwamba Simba wametambulisha basi lenye thamani zaidi kuliko mabasi yaliyopo hapa nchini Tanzania. Wataungana na kina Katarama pamoja na Azam basi hili aina ya Irizar. Sasa watu wanasubiria tarehe 16 kweli kuna basi ama kuna nini? Mashabiki wa Simba wanasubiri, na ni kama fumbo hivi, kwa sababu Simba imeposti basi hili na chini akaandika tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2025, kwa maana kuna kitu kitafanyika. Je, ni basi hili kwamba lile basi la zamani linawekwa pending, alafu hili jipya kwa sababu umefika nusu wataanza kutumia basi hili jipya? Tusubiri na kuona.